Taarifa mbaya tuliipata tena juu ya Mo Dewji. Habari Mtanzania, naitwa Patrick Temba na hii ni Limo Media, sehemu pekee kukupatia wewe habari zote kwa wepesi zaidi pale tu zitokeapo. Sasa ili uweze kuzipata habari zetu kwa haraka zaidi, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Inaaminika kila jambo ambalo halimpendezi mtu basi huwa siyo jambo zuri, na kwa kinyume chake basi ni jambo baya. Tumefikiwa na taarifa ambayo kwa upande mwingine siyo nzuri kwa mhusika. Habari zinadai kuwa mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambaye Oktoba mwaka jana alitekwa na watu wasiojulikana na kukaa naye kwa takribani siku 9, amepata janga jingine baada ya serikali kuchukua mashamba yake 6. Serikali imetangaza kuyafuta mashamba 6 yenye ukubwa wa hekari 12,915 ya kampuni ya Mohammed Enterprises ambayo Mo ndiye mtendaji mkuu wake, yaliyopo wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Uamuzi wa kufuta mashamba hayo ulifuatiwa mapendekezo yaliyotolewa na halmashauri ya wilaya ya Korogwe kutokana na kudaiwa kuwa hayaendelezwi kwa muda mrefu. Na baadaye maombi hayo yaliwasilishwa kwa Rais John Magufuli na Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi kwa nia ya kufutwa. Mashamba yaliyofutwa ni yale yaliyopo eneo la Mombo, Mabogo pamoja na Kwalukonge wilayani Korogwe mkoani Tanga. Akizungumza baada ya kutembelea mashamba hayo jana, naibu waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula amesema mashamba yaliyobatilishwa ni kati ya mashamba 14 yanayomilikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprises Mazinde wilayani Korogwe mkoani Tanga, kubainisha kuwa uamuzi huo ulilenga kujenga nidhamu kwa waliopewa rasilimali za serikali kuzingatia masharti ya uwekezaji. Alisema baada ya halmashauri ya wilaya Korogwe kupeleka mapendekezo ya kufutwa mashamba ya Mohammed Enterprises, wizara ilifanya ufuatiliaji juu ya mambo ya halmashauri husika la kutoendelezwa mashamba, na baada ya kujiridhisha ikawasilisha maombi hayo kwa rais na kuridhiwa. Alisema uamuzi huo wa rais wa kuridhia ubatilishaji wa mashamba 6 kati ya 14 yanayomilikiwa na Mohammed Enterprises ulilenga kuhakikisha wote waliopewa maeneo kwa ajili ya uwekezaji wanazingatia masharti na taratibu za uwekezaji. Hata hivyo, Mabula alisema mashamba ambayo hayajabatilishwa yamewekewa utaratibu kwa nia ya kuyaboresha kwa kuwa baadhi yake yanahitaji maboresho kwa nia ya kufanya vizuri. Na aliitaka halmashauri ya Korogwe kupanga mpango mzuri wa matumizi bora ya ardhi katika eneo la mashamba yaliyofutwa, na kipaumbele kwa watakaopewa maeneo katika mashamba hayo ni wananchi waliokuwa wakiishi katika mashamba hayo, na sehemu itakayobaki itafutwa mwekezaji mwingine, kwa kuwa lengo la serikali ni kuwa na uwekezaji wa viwanda. Aidha, Mabula alimpongeza mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kwa kufanya kazi nzuri ya kufuatilia na kusimamia maagizo mbalimbali tangu Rais Magufuli alipoanza kubatilisha mashamba ambayo hayajaendelezwa katika mkoa wa Tanga. Kwa upande wake, Shigela aliwataka wananchi wa Korogwe kutovamia maeneo ya mashamba yaliyobatilishwa hadi hapo halmashauri ya wilaya ya Korogwe itakapopanga matumizi bora ya ardhi katika mashamba hayo. Alisema ndani ya wiki hii ataitisha mkutano wa wataalam wa sekta ya ardhi katika mkoa huo na wa bodi ya mkonge kulingana na matumizi ya ardhi iliyobatilishwa kwa wananchi na wawekezaji. Mtazamaji wa Limoz, hilo ndilo lililojiri juu ya mashamba yaliyokuwa yakimilikiwa na kampuni ya Mo Dewji, ambapo kama ulivyosikia ni kwamba baadhi ya mashamba hayo yamenyang'anywa. Ili uwe unapata habari nyingine zote pale tu zinapotokea, tafadhali usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Hii ni Limo Media. Jina langu ni Patrick Temba. Asante.